Close friends. Baba T is my friend, is your friend. Hao ni watu wenye wamekuwa na ukaribu sana, but all of a sudden because ako na bwana juzi, hata despite Baba T amempea job ile ya pale kwa simu, alisema yeye ajui hata Baba T ni nani. Maybe what could be your advice to mtu kama huyo mwenye hata hana asante yote?
Dula, njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya ndugu yangu. Njaa inaweza kufanya uone mti kama ni ndovu. Utakaposhiba utaamka uone hiyo ilikuwa mti, si haikuwa ndovu. Ile kitu ilifanya Baba T aitwe hivyo ni kwa sababu Baba T alikataa ngono ya hadharani wakati nguo zilivuliwa hadharani akiona.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Close friends. Baba T is my friend, is your friend. Hao ni watu wenye wamekuwa na ukaribu sana, but all of a sudden because ako na bwana juzi, hata despite Baba T amempea job ile ya pale kwa simu, alisema yeye ajui hata Baba T ni nani. Maybe what could be your advice to mtu kama huyo mwenye hata hana asante yote?
Dula, njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya ndugu yangu. Njaa inaweza kufanya uone mti kama ni ndovu. Utakaposhiba utaamka uone hiyo ilikuwa mti, si haikuwa ndovu. Ile kitu ilifanya Baba T aitwe hivyo ni kwa sababu Baba T alikataa ngono ya hadharani wakati nguo zilivuliwa hadharani akiona. Kitu ilifanya Baba T aambiwe hivyo ni kwa sababu alileta mwanamke mwingine kwa nyumba, yeye akaambiwa akimaliza kuosha vyombo tu aende. Kitu ilifanya Baba T aambiwe mimi sikujui ni kwa vile wakati mtu alijifanya yeye ni mama Talisha.
Simwache kusumbua Peter Kioi bwana. Ala, tuko kwenye masuala ya lesbianism. Captain Samir, acha kupigia Peter Kioi. Usimpigie. Jana ni wewe ulikuwa unaongea kwenye live.
Dula, nisamee, hapa simu zinaingia ni kama 200.
Najua hata anaweza kuwa anajaribu kukuambia usiongee. Lakini ngoja nikuulize swali moja.
Mimi hawezi niambia maana nilimkula block.
Ngoja nikuulize swali moja.
Niambie.
Was it worth for Captain Samir jana kutaja Trisha? Because I tend to understand Trisha, she's your friend, she's my friend. I may keep her own bars. Like
Hapo nyuma Dula, hapo kabla hata nikukate, hapo nyuma Dula nishakwambia kwamba leo Dula ukuwa na mwanamke kwa nyumba yako. Na hakuna mwanaume ashaikuwa na nyumba hii dunia, tuambiane ukweli. Ukiwa kwa mwanamke, manake ukijenga boma bila mwanamke inakuwa nyumba, lazima ulete mwanamke hapo, hapo panakuwa kwake. Sasa wakati uko na mwanamke kwa nyumba, ukikosa kumuone wewe kama mwanaume ukikosa kumuonesha kuheshimu 1 2 3 hata heshimu. Wewe kama mwanamke ukikosa kuelimisha bwanako ama mumeo kwa kuheshimu 1 2 3 hataheshimika. Nikuulize, Hannabentaa unatarajia aambie Captain Samir aheshimu Trisha Khalid kama Captain Samir anamwambia nitakukula wewe na mama yako na nyanyako?
hawezi mwambia.
Sasa who is Trisha to Captain Samir kama anaweza kula mama Hannabentaa?
But don't you think that maybe Captain Samir has another third eye for Trisha maybe?
No, ni kitu walikaa chini wakasengenyana. Unajua Captain Samir si ule mwanaume mwenye anaweza weka siri ati ile za ndani. Kuna vitu zinaitwa za ndani. Sawa? Wakati mimi na mke wangu tunazungumza bedroom na kuja sitting room tunapata wageni, nasema unajua tulikuwa tumesema leo tukulane tukipanda juu ya kabati. Hivyo ndio Captain Samir yuko. Sasa Kuna za ndani wakati unajua mume na mke uwanga wanasengenya. Sawa?
Yeah.
Sasa ile masengenyo ambayo inatoka bedroom ndio inakuja huku nje. Huyu hana kipimo ya mdomo ya kuzungumza, ajue nilizungumza hii na mke wangu, acha. Hiyo kitu Samira amesema ndio Hannahbenta anasemaga.
Yeah, by the way, and I remember hivi karibu hivi majuzi kumekuwa pia na ile kulikuwa na ile issue ingine ya yule mwingine kunuka damu. It's like an occurrence, the repetition of the occurrence of all the things have been like unaenda una juu uko una date tu mtu unasengenya marafiki wako na huyo mtu anakuja anatoboa zile siri huku nje.
Dula, ni ngumu sana kukuwa na mwili mkubwa na akili kidogo. Kama siku zote, kama Waswahili wanavyosema, sio kwa you will never determine wisdom because of maturity does not come with age.
Yeah.
If you look at the recent past, hata conversation imenikumbusha Cheryl alidiskasiwa na Hannahbenta na Samir.
Sawa. Sawa.
Nani alileta hapa nje? Si ni Samir?
Samir mwenyewe.
Tini alileta kitu ambaye hakuna vile Dula mimi naweza kuwa najua za ndani zako na wewe ndio rafiki yangu. Hakuna mimi sio rafiki yako. Lazima kuna connection nilipata nikajua hapo ndani kwako kuna kaa aje. The enemy is always close. Na mimi nilipokuja pale mtandaoni kuzungumza nikasema hata huyu Anandi alienda kusema Chris ni malaya. Huyu Anandi alienda kupiga picha kwa nyumba ya Chris na kufanya na kutuma ugaibuni. Huyu Anandi alienda akaanza kutafuta wanawake, akatafuta Sudo kutext Diana Rose ili apatiane chai ya nani ya Chris. Yeye Anandi aliamka asubuhi akaamka akaamua kuchukua Sudo kwenda kutext Chris, nini huyu Kapunye kumwambia nataka uaibishe Chris useme alikulana na Kioi. Yeye peke yake tu. Yeye ndiye aliamka asubuhi akiwa Malindi akaanza kupiga manamba za poposta za waganga kutoka Kitui. Yeye ndiye aliamka asubuhi na kuanza kupiga asubuhi simu na kusema hata Mama Chris acha nyamaze. But trust you me, your man will never talk what you have not told them.
Utachoma.
Kama unajua kuna mwanaume kimbelembele mwenye hajui kuficha siri, kuna tofauti ya kuongea sana na kuficha siri. Kama mwanaume wako hawezi ficha za ndani, nyamaza, jiwekee wewe na mama yako story yenu. That's all. For sure. For sure.
Alafu nikuulize Peter. Jana tumeona Captain Samir anasema huyu aka kapenzi kake kajuu hivi majuzi majuzi eti ako na mtoto na Jalas. Mimi kivyangu nitaichukulia it's a kind of defamation na pia ni clout chasing nyingine ya kiufala sana. Unajua sometimes tunapaswa kuweigh some words which are coming out of our mouths. Unaona? Like Captain Samir huyo Gachagua wake wapi na wapi na Jalas.
Mimi wakati wanawake walianza kusema wanaume ni maumbwa, nilijua wanabweka kila mahali. Mimi hapo siwezi kutetea Jalas na siwezi kutetea Samir, lakini mdomo ya Samir ndio inauza shingo yake. Maanake akiulizwa leo DNA iko wapi, kesho ndio unaenda uambiwe uendi. Unaona? Hiyo unaweza pata mpaka anaongea vituko ndio ili apate umaarufu, alafu hiyo umaarufu yake imweke kwa moto. Unanielewa?
Yeah.
Juu leo mtu mmoja akajitokeza akasema Samir haendi atoki Kenya, unajua hatatoka.
Yeah.
Alafu pia naweza kukuambia kitu moja. Aliposema Jalas, Jalas ni wangapi Kenya? Samir anaweza shinda hiyo kesi kiurahisi.
Sema, angalia, sema Jalas MP.
Ni wengi kwa sababu hata kwa specific
MP. Kwa koti hakuna kitu inaitwa Jalas MP. Sawa? Ukifika kotini utaelezea MP ni nini. Akifika atasema it was Jalas the monthly period. You know, court works with facts. Ungesema the member of parliament Jalango, not MP. Court does not use these initials that it assumes. It does not assume. Kama alimention akasema MP Lang'ata, sawa, tunaelewana. Kwa hiyo kama alisema MP wa Lang'ata, sawa, tunaelewana. Kwa hiyo lakini kama alisema tu Jalas, but if you were specific and then, wacha nikwambie, I think wanawake wenye wako hapa mnafaa kuni DM. Niko na nataka kushona dera kama 500 za Sammir. Hakuna siku mwanaume unafaa kusimama kwa podium kudiscuss mtoto ya mwanaume mwingine mwenye unalea. Kama umeamua kuitwa baba, enda na hiyo mkondo, jina isibadilike, ni baba. Mkosane na mama ni baba, mtengane wiki 2 mwezi 2 ni baba, mkosane mwaka bado ni baba. Provide, toa chakula, toa mavazi, somesha mtoto, hakikisha unaongea naye kwa simu. Wewe na mtoto, relationship yake na mama na wewe na mama iko tofauti sana. Wewe ongea na mama yake vibaya vile unataka, wewe ongea na mtoto vizuri, kwa sababu umeamua kuitwa baba. Kama huko unataka kuitwa baba, tembeza makende zako mbali, kwa sababu wanaume wengi wanachukulia advantage ya wanawake. Ati sasa because ulipata mwanamke na mtoto unataka kutake advantage, ati sasa ukikosana naye kidogo unamwambia kwenda na huyo mtoto wako. Ukiamua kuitwa baba, itwa baba. Unless mama akutenge. Kama mimi nimelea mtoto msichana mpaka nikatengwa kitambo sana, na nikabaki na mvulana wangu na msichana wangu sasa hivi, na ikaisha hivyo. Na hivyo ndio inakuwa baba maisha. Sio leo anakuita anko, kesho anakuita baba, kesho kutwa tena anko. Kwani imekuwa episode ya gani? Kalongolo. So if you are a man enough, do not ever address your woman through the kid. Atumwambie wewe unajua nakulelea mtoto nini, unalea mtoto gani? Sio hata wewe akikuzalia anakuwa nani? Huyo mtoto ni wako. Unafaa kumcorrect kama wako, unafaa kumsomesha, unafaa kujua anakula nini, analala wapi, anapata nguo best. Kwanza huyo mwenye unamlea ndio unafaa kumtreat the best, ndio ajue that is my dad. Show love. But some men here always want to blackmail women. Nimekulelea mtoto mpaka hapo, ulikuwa unalea ukinikula kwa nini na huku unanilipa monthly allowance? Heshimu mama, heshimu mtoto wake, heshimu mtoto wako. Nyinyi ni familia. Lakini hii ya Sammir sasa, hii ya kusema ati oh sijui uko na mtoto na jalasa, that is like ushatenga huyu mtu, ushatenga, usimuaddress na mtoto, achana na yeye aende. Kama umechoka na mwanamke, mwambie tu aende vizuri kwa usalama tu, si lazima vita, mwambie tu aende tu, umechoka na yeye. Kama I stand to be corrected, mwambie tu aende. Enda tu basi, hata basi amechukua mpaka mtoto. Do you know when a woman trusts you with their kid, they have trusted you with their hearts.
Yeah.
If a woman trusts you with their kid, they have trusted you with their heart. Trust you me. Lakini kama kuamini, kwisha, imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Peter, before ushuke kuna swali moja nataka
Na ukionyesha mtoto negativity, wacha nimalizie point. Ukionyesha mtoto negativity, kama wewe ni baba, hasa baba wa kambo, nawaambia wenye mko hapa, usiwahi onyesha mtoto negativity, umweke mbali kidogo. Atagrow akijua wewe ni baba ya kambo. Lakini onesha huyo mtoto, I am the father. I was not in the picture because mom left. Now I'm in the picture. Dad is back. Show the presence of dad is back. Not that I am here to feed you. Thank you. Niulize ingine.
nilipitia kwenye FYP nikapatana na Captain Sammir alikuwa address. Hii beef yako na Captain Sammir amekuwekea kwa sababu uanga unawa call out hiyo puzo anafanya ama ilianzaje?
Captain Sammir aliniudhi wakati aliambia sio huyo msichana kwa Facebook. Aliambia msichana, nitakukula wewe na mama yako. Hapo ndio tulianza kukwazana kidogo, tukakwaruzana, nikaibeba kwa roho. Manake huwezi ambia mtu mwenye umelala na yeye nitakula mama yako pia. Disrespect. The same thing amekuja akaambia HannaBenta, nitakukula wewe na mama yako na nyanya yako. Unanielewa?
Yeah.
Bado ikaniuma. Alafu wakati nataka kuonesha kwamba kuna kitu iko wrong, lazima urekebishe, mwanamke anamsupport kwamba ako right. Mama HannaBenta anaweza kuwa mama yangu, ama sivyo Dula?
Yeah, ni ukweli.
Wewe unaweza ambia mke wako leo nakula mama yako?
Hiyo naye ni vibaya.
And the fact that ana addressing watu akiwaambia atakula mama zao, that one is something that is, it is witty. Let us just, mimi sijasema I am perfect. Lakini ikifika mahali unaambia mwanamke unalala naye kwa kitanda anakutolea nguo ati naweza kula pia mama yako. Imagine mama yako akikuliwa na boyfriend yako. Hata aliambia Nancy nitakula baba yako. Those are the things that really irritates me.
Peter Kioi, niko na swali.
Uliza tu, niko hapa.
Ya, na kuna tetesi hapo nje inasemekana ya kwamba wa Paris ni project yako. Hebu tujibu hiyo.
Nilishajibu hii kitu otherwise nilala.
Oh, by then nilisikia Captain Samir anakuweka in the same sentence na Paris. Sijui under which.
Okay. Let's start with this. Mimi wakati nilisikia mambo ya Paris niliuliza Paris ni nani? Sijui Paris ni nani? Simfollow Paris, sina namba yake. Wakasema jana wametuma pesa kwa simu yangu. Nimetoa statement, hata Dula nipatie sahi namba yako nikutumie statement yangu ya 3 months and 1 month statement. Uone kama kuna siku 4000 imeingia kutoka kwa mtu tofauti isipokuwa mke wangu. Sawa? Uangalie tu. Alafu wakasema ati 4000 ilikuwa iende kwa waue. Niwaulize swali comment section. Ni pesa ngapi napatanga kwa siku kwa TikTok? Wacha tu nisijigambe, ni pesa ngapi? Unataka kuniambia 4,000 ni kitu inaweza nifanya mimi nipokee kwa sababu nimetuma mtu akafanye? Kama si nani aliintroduce huyo Pari ama whatever kwa HannaHbenta? Si ni Captain Samir?
Yeah.
So Captain Samir should be in a way and aseme mimi nimeletewa huyu Paris na Peter Kioi. Kama sio mimi nilimletea, alimuokota wapi? Mimi nilienda mpaka leo asubuhi nimeandika message kwa huyo Paris, sijui anaitwa it's whatever Githanga. Nikamwambia wewe, hebu kuja useme hii pesa ulinitumia ni gani? Set things straight. I want straight forward things. Alafu then kuna kitu inaitwa ESA. M-Pesa iko na transactions. Whether deleted or not, transaction stands to be transaction years to come and years to come. Mimi nimetoa M-Pesa statement yangu Dula. Nimetumia mpaka Githaiga. Nauliza mimi Dula, hata wewe Dula, tangu unijue mpaka leo 4,000 Dula.
Hey, pia mimi sijamwamini hapo.
Nimetoa guys, comment section, si nimetoa statement asubuhi. Tumetafuta na nyinyi 4,000 ya Paris hata jana jana. Alafu anaisema ile siku yenye hata ni wasi. Jana tulikuwa na Joffrey. 10,000 Joffrey aliyopata ya kwanza ni mimi nilichangia. Sasa kama nilikuwa na njaa sana, si ningekula hiyo 10,000?
Yeah.
Wangapi walikuwa jana wakati nilipigia Okari nikamwambia nitumie 3,000 haraka haraka, niko na shida, na hiyo pesa nikamtumia Joffrey. Wangapi? Hii ni kitu ya kufanya kwa kunionyesha mimi ndio mbaya. But let me tell you, ukitaka kufukuza mtu usitumie jina ya mtu. Wanataka kutumia jina yangu kufukuza yule mwanamke, maanake wamemchoka. Sasa nikuulize, jana Dula, na si kuringa peke yake, si ringi. Jana Dula nimetoa 10,000 kwa Joffrey, kwa live yangu nimekuja, nimefungua live, mama amekuja ameoza mguu, amenitext inbox. Nilikuwa na shilingi 7,800, nikamtumia shilingi 7,000 nikabaki na 800. Hata mke wangu hakuwa anajua hiyo. Nikatoka hapo, nikatumaniwa shilingi 20,000 ambayo niwaonyesha asubuhi. Kutumia shilingi 20,000 nikapata ule mwanamke anaitwa Tindi, hata mpaka sasa hajaniambia kama ukiniambia unaweza kunifanya watchman, niwache. Nimetulia. Just because people are humble, they don't show off, they have nothing, we are just chokoras on TikTok, does not mean we have nothing. Actually in real life, niwacheni mimi. Mimi niko sawa, nilisema naishi bed sita, sina viti, sina kitanda, sina ninalala chini, niko sawa. Si niko sawa na maisha yangu? Ama Dula, mimi umeniona tangu nikija TikTok, si niko sawa?
Yeah, uko sawa.
Hata nilikuwa nalala chini ya bridge kwa Mlolongo, bado nilikuwa sawa tu.
Ile time TikTok ilikuwa TikTok.
The only thing inani stress saa hii, Monday ni shule. Nafaa kulipa school fee. Mke wangu anafaa kutengenezwa nywele, anafaa kufanyiwa pedicure, nyumba inafaa kulipwa, maji inafaa kulipwa, nafaa kusimamia stima, nafaa kujua mama yangu anaishi aje, madawa anazipata, na dada yangu bado namsomesha na ako college. Nini ingine mnanisumbulia? Simu niache nyinyi muhangaike na maisha yenu. Simu niache, niko na mizigo mingi kubeba za wengine.
Pita, Pita, Peter, nikuulize, there is this new character on TikTok. Okay, maybe she has been on the side of acting. Kuna ude mwenye alikuwa wanapigana na Swabrina sana. Hao walikuwa wawili. Kuna aka kenye kanaongea sana. Sijui kanaitwa nani. Niliona juzi walikuwa sijui ni vacation na kina HannaHbenta kwenye swimming pool wakifanya moja mbili tatu.
Jana nimeona pia kameingilia vita kupiga vita huyu sijui ni Paris ama ni nini. Maybe may it be anataka Captain Samir ama kwa sababu vile niliona hiyo approach yake demo wa TikTok.
Lula,
Anaitwa demo wa TikTok.
Lula, niruhusu niseme hivi kabla niondoke because nafaa kuzunguka nipepe kila mahali.
Yeah.
Lula, niruhusu tu kidogo kwa hisani yako niweze kupeana wosia kidogo tu kwa wanawake ambao wako hapa. So wanaume mtulie. Mwanamke mwenye uko kwa hii live, usiwahi piga mwanamke mwenzako kwa sababu ya mwanaume, unless huyu mwanaume umeona ako na assurance 100% ni wako na unajua kabisa partially makosa ni yake. Most of the time makosa ni ya wanaume. Unapiga mwanamke mwenzako kwa sababu ya mwanaume, huyo mwanaume anakuja anakupiga wewe kwa sababu ya mwanamke. I thought women should be supporting women, but women are haters of women. That's the reality. Women are haters of women. Juu ukiangalia, tuangalie hii chain tu, hii ni kitu imeenda kama food chain. Sabrina alipokuwa anafukuzwa, huyu mwenye alifukuzwa jana alikuwa anapiga vita, sawa?
Yeah.
Wale wengine wakishangilia. Huyu akifukuzwa jana, huyu demu wa TikTok alikuwa anapiga vita akishabikia kwingine. Kuna neno moja yenye Samir alisema, kuna comment ilisemekana hivi. Kuna mtu aliandika akasema, wewe toa hii bahari yako huko. Huyu dem akasoma akasema, huyu mtu amemwambia yeye ni mtaro. Alafu Samira akasema, na ako kwa nyumba ya HannaBenta. Akasema, ah, kwani anakujua zaidi?
Yeah.
Sisi wenye tunakukula ndio tunakujua. Ama mkusikia kitu kama hiyo?
Yeah.
Imagine the audacity of you mentioning a woman before a woman in her own house. Unless umerogwa, hakuna mwanamke anaweza kubali vitu kama hizo. Alisema sisi wenye tunakukula ndio tunajua wewe sio mtaro. Meanwhile ashaingia kwa chat. So lazima afukuze ule ndiye yeye afit. So lazima pia yeye afukuzwe pia tena. Hapa ni kama mwenye nguvu mpishe. Lakini mwishowe, wacha nikwambie, vita vya fahali wawili siku zote wenye umia ni nyasi.
Yeah.
Sister yetu amepoteza brothers wote. Sister yetu ameamua ku disrespect watu wote, marafiki zake. Sister yetu ameamua kutembea peke yake kama nyati. Simchukii, lakini namwambia mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Leo nataka kuambia leo kila mtu, don't ever bang a door when you are leaving.
Peter, I tend to believe that.
You may need to knock when you are coming back. Niambie.
Peter, mimi naamini unajua at some point kuwa kwenye mahusiano si vibaya, kupata anayekupenda si vibaya, na kumove na yeye na kuanza maisha si vibaya, lakini pia tuangalie ule wakati tuko kwenye mahusiano yetu ya kimapenzi, pia tuangalie ule urafiki wetu na marafiki zetu. Mimi I tend to believe that HannaBenta still needs kina Peter Kioi, kina Baba Talisha, kina Trisha Khalid, kina Cheryl. Pale mbele ndipo pakali kuliko sasa hivi tunaona. We need this kind of friends no matter what. Kuna vile tunapaswa kuwa tukua kwenye mahusiano yetu, ule urafiki wetu na marafiki zetu usije katikati kwenye mahusiano yetu. Unaweza weka ule huwa katikati yetu. Anyway, ngoja nikuulize kitu kiko nje ya hiyo topic, Peter Kioi, because at some point you have been ups and down na watu hapa, si ndio? Kuna time kuna mtu ashai kuchukua juu juu, nikasikia akakwambia enda ukajengee mama yako vitu kama hizo, na jana uliona maisonette. Maybe what can you say about the maisonette? Najua uliona.
Kwanza kabisa mi nataka kushukuru mama yangu, manake popote alipo, whether ako kwa mabati, ako chini ya mti, ako wapi, mamangu ni mamangu na sitamkataa, manake hakuna mwingine mwenye nitajibandikizia kwa mamangu.
Yeah.
Waliponiambia nitajengea mama yako, ilinipatia motisha, manake iliniambia kwamba acha sasa hii ujinga, anajenga nyumbani.
Lakini pia kujenga sana sana si investment, lakini mama yangu nitamjengea. Ila kinyendaambia watu kwa TikTok, usijipige kifua kuonesha watu uko nayo, alafu ikifika hapo watu wanafika kwenu wakileta vitu kwa huku mnaaibika. Sema tu kwetu ni chini ya mti, kama kwetu sasa ni kwa manyata na nyumba ya matope. Hiyo ndio iko. Sasa mimi nataka ku address because sipitai kando kando. Nataka kuambia Diana Rose, wacha kujipiga kifua manake bado huna. Manake kama uliweza kuiba mabati ya Facebook na hujalipa, na tangi ya Facebook na mpaka sasa hujalipa, na ulikuwa umedanganya ule Sara 1.5 million unalipa in a month na hujalipa, bado ndio huyu unakopa. Hata jana ulikuwa na message ya mwanamke mwingine ukitaka kukopa bado. Jamani, mimi nakwambia jitokeze tu waziwazi useme unataka msaada. Timu MVP wako pale na ni watu wadosi sana. Lula wako hapa magazeti na ni wadosi. Wanaweza tu kukusaidia, manake saa ingine labda unatu address juu ya shida, njaa. Ndio manake inafika wakati unauza mpaka msichana wako aende akafanye huko kwa madanguro ndio ili uweze kujikimu mahitaji yako. Ndio maana yake kadi yake iko zero. So I think Diana Rose unaweza tu kama out clear, kama ni njaa inakusumbua, tunajua ni hiyo. Hata ulidanganya watu umeenda ukafanya ilipo sijui whatever, kumbe ni dawa tu za Ozempic unatumia. So I think Diana Rose, you are an old girl. I think you should mature now to be a lady. And to be a lady, you need to be brave enough to have your own self-esteem enough to boost your self-esteem, to know who you are, to know who you are. Na pia saa zingine pia ujue wewe ni mzazi. Maanake nakumbuka siku moja ukiambia mtu mwingine kwa hii TikTok afukuze hao watoto watoke vijangarika, kwa maana yake hujawazaa, lakini wewe uko na mmoja mwenye unauza, unataka kumexchange for money. Tafadhali si urekebike tu kwa mama mzazi ama mlezi basi. So mi nakuona kama wewe ni dwazi vile unaita watu, nakuona kama wewe ni punguani, nakuona kama wewe ni mtu mwenye akili yake haifanyi kazi, wewe ni you are an insane person. So Diana Rose, mi naweza kukwambia kama ndugu yako mkuu mwenye anaweza kukolea farasi wa kubebe, kwamba tafadhali rekebika, mwanamke unafaa kuwa sanifu na ukuwe na heshima zako. Wanawake wenye pesa wametulia hii TikTok, hata wako na sudo. Yeah. So kama ni miaka pia inakupiga, tuambie pia, tunaweza kurekebishia akili yako. Tuambie nini nyingine?
Peter, najua nataka kushuka lakini acha nikuulize swali moja ya mwisho. Tuliona hiyo issue tumeongelea saa hii ndio inafanya nikuulize swali ya pili.
蓝牙已断开，蓝牙已连接。
Tuliona uhusiano wako na Okaro ulikuja ukakatika kisa ya huyu mtu, na after that mka keep a distance, na hivi majuzi mmekuja mkasameana na Okaro.
Naam.
Hivi sasa urafiki wenu wako na Okaro umeuweka mahali ulipokuwa kama zamani ama still mko tu kama marafiki lakini bado kuna ile ka interconnectivity ile?
Mimi na Okaro tumekuwa marafiki, manake nimemjua Okaro since ile wakati wakipigana na kina huko Instagram, wale wanakumbuka. Nimemjua wakati huo na kina Choku, wakati wa kina friend Machoku na Letoya na huyu Diana bado. Pepo siku zote ni Diana. Shetani ibilisi ni Diana. Alafu hakuna kitu mbaya kama ukuwe na kiburi na una pesa. Diana amekuwa kimelea siku zote. Mimi na Okaro tuko marafiki, hajawahi ondoka penye nilikuwa nimemweka kama dada yangu, amekuwa tu hapo. Hata wakati sisi tulikuwa tumekosana hapa online, sisi tulikuwa tunazungumza tu, hata behind the tent tulikuwa tunazungumza na tulikuja tukaweka waziwazi baadaye. Lakini mimi sijawahi kumdharau, nilimwomba msamaha kwa yale yaliyotokea, manake ulimi huteleza. Lakini makabiliano yangu na Diana, niliambia Okaro kuanzia the word go, uwe rafiki na Diana, lakini mimi ni adui yake maisha. Nikimpata popote na niko na panga na mkatakata hivyo tu, na nitafurahia. Na hata natangaza saa hii, siku ya mazishi yake mniite niende na mizinga kama tano nikunywe hapo kwa kaburi, maanake ametesa watu na kuhangaisha watu huku. Yeah.
Thank you so much, Peter Kioi.
You're welcome, my brother.
Nashukuru sana watu wameniambia niweke bayana ni nani producer wa hizi nyimbo zenye zinatapakaa huko mitandaoni, ni mimi na sina samahani kwa yeyote. Inayofuata ni ya Lady Jacqueline na JB Kiparangoto, so mjitayarishe. Na mali safi wacha kulia kwa sababu hii ni mambo ya kawaida, ndio maanake ulishindwa kujibu. Maanake if you want to reply a this track you have to go to a studio to produce one. So mi naomba wale watu ambao nimewaproduce, endeni pia studio mnitolee, ndio tupigane vizuri. Otherwise ukiniaddress kwa TikTok itakuwa ni kama unabweka, maanake ngoma inaimba tu, ngoma inatambaa, ngoma inakwenda, ngoma inasonga. Nataka pia kuwatangazia kwamba nimeweza kulipa vizuri na akaunti zangu zote vile mnaziona zimerudi zote. Akaunti zangu zote mpaka ile ilikuwa ya 20 watt zote zimerudi. So niko hapa, vita siwachi, and I want to address TikTok in English. You recently banned my accounts because of violence and harassment and bullying, and I wish to tell TikTok that I am so sorry about that. I am sorry that I am a bully, but I am not stopping to be a bully. I will bully everyone that I want, and I stand to be a lawyer to anyone that I wish. Na nimejiunga na Boscan kukuwa lawyer wa Dula, free of charge, pro bono lawyer any day. So mimi siachi kuwa bully, naenda sahi studio tena, tuende nalo tusonge.
Watu wanauliza maybe when is the premiere of the next song?
The songs are out. I think it is just launching na hapa ndio na huwa nafanya launching. So AJB Kiparangoto, naomba usijinyonge yako ikifika juu yako ndio wazimu. Na Lady Jacqueline, naomba usijikojolee vile ulikojolea paka wakati wa birthday. Tulia tu ikufikie, meza dawa.
Niruhusu Peter nichukue swali moja hapo kwenye comment section. Umeulizwa hiyo ya JB itakuwa na ile part ya Okaro ya Okari wa Kinyonga na Okari na Lady Jacqueline ile threesome. Mtu ameuliza hiyo kwenye comment section.
Hiyo ameuliza ni vizuri, nitaenda kurectify. Sikuwa nimekumbuka hilo, lakini nitaenda kuliweka na nitafungua live niwaulize vitu ambavyo nataka tuweke, tutaweka hapo na tutazileta vile iko. Na unajua it comes with raw and unfiltered.
So guys, premiere za songs they are coming. Peter Kioi atafungua live, atauliza maswali please yenye zile retracts za lines mnataka ziongezewe, mtampea hizo points. Yeah. We are done with ilikuwa a small tete-a-tete with Peter Kioi. We were just brainstorming the morning. Yeah. We are done.
Dula, I want to tell you that it is just the beginning of kufufuka kwa magazeti na timu zingine.
Yeah.
Kuna watu wengine nataka naomba tu kuwataja huku. Kuna watu wengine huku ambao pia wako tuna topic mzuri mzuri hawa kina nyinyi wote kina Rising Star hizi ma team kina T Trends Kenya, mko sawa, msitishwe kwa sababu nyinyi mnafanya kazi yenu ya recap. Ule mtu atafeel kwamba ameumia. Mimi magazeti unifinya, si eti kwamba wananipenda sana hivyo, wao unifinya na nakubali kufinywa. So wachaneni, mi naomba watu wafanye bloggers, lakini kuna bloggers kama huyu anaitwa TikTok Drama alipotea njia kitambo, wacheni tu atarudi. Kuna mwingine anaitwa huyu blogger huyu anakuanga anaitwa nani? Nikumbusha anashinda kila saa akisifu Diana sana, maanake analipwa. So kuna hao bloggers, lakini kuna wengine wamefocus. Na niruhusu niseme Ankush is doing best right now, at least ameanza kurudi, akili yake imerudi normal. So I love you all, and anything you post, whether negative or positive, I'll repost. Mimi don't care.
Yeah.
I love you all. Kuna swali lingine maybe?
Thank you so much. Tutakuwa na we will have to reschedule a good question, a question yenye question and answer yenye tutakugrade vizuri, kugrill vizuri vizuri. Uzuri wako hata ukiwekwa kwenye hotspot wewe uzuri wako you don't take it in heart.
No.
That is the good thing with you.
No, I don't put it in heart because this is internet, man.
Kuna mtu anauliza kama unaenda kwa Triza.
This is just me. Sijaalikwa na siku zote hata Biblia inasema hata ukifungua mswafu sai, ukienda kwa sherehe yote usikae pale mbele.
Maanake unaweza nyanyuliwa hapo uambiwe hapa kulikuwa nafasi ya wageni. Mimi kabisa sijaalikwa kwenda popote, na itakuwa ni kujipendekeza kwenda popote pahali hujaalikwa. Kama nitaalikwa before masaa ifike nitaenda, lakini pia kama sijaalikwa mimi nitatulia tu kwa nyumba. Na Team Bipolar, ni Team Bipolar kama vile nimesema hapo chini, Team Bipolar kuna message yao.
Jennifer, ehe, ndo hiyo swali nilikuwa nataka nikusomee.
Nataka kuambia hao wamama kwamba wamechoka akili, ni kufikiria wafikirie. Hawawezi ona kitu ambayo iko open wakaona kabisa hii ni kitu kwa mwangaza. Nataka kuambia wamama kwamba vile wanafanyia watoto wa wenzao ndivyo hivyo wao watatritiwa. Kwanza JB na Diana na hao wengine. Na nitaka kuambia Glado vile alitoka pale, usirudi nyuma. Vile nilivyokuona ukitoka hapo, toka tu mbio. Manake hapo utakuwa manipulated, utafinywa, utakopwa pesa na utakuwa mjinga kama ule mwanamke. Ya, nataka kusema tu ukweli kwamba hawa wanawake wengine wao wako pale mboka, wanataka kukutumia wewe mwenyewe kama mboka. Na nataka kuuliza mtu kama Diana, iweje polisi akakuwa mwizi? Imekuwaje? Mbona polisi amekuwa mwizi? Ningependa kujua kwamba kwa sababu wewe ni mtumishi wa umma, wewe usifanane na JB, manake bwanake anaoka mikate, kwa hiyo unaweza fikiria akili yake yote imefura kwa sababu ya baking powder. But nauliza wewe mwenye ulikuwa unajifanya mkuu wa TikTok, kwa nini wewe umekuwa mwizi? Umeibia msichana anaitwa Sharon, umekula pesa yake baada ya wewe kukiri kwamba mchanga 500,000. Baadaye umemweka kwa shimo kumuonesha kwamba hana maana, unaanza kumsumbua na kumtishia. Nataka kukukumbusha kwamba tarehe 18 mwaka uliopita ilikuwa Jumapili, ulikuwa upeleke Nyako kotini na mpaka sasa hajaenda. Lady Jacqueline alikuwa anafaa kuwa amefunga shule na namuona ndio huyo anapiga makelele online. Peter Kioi anafaa kuwa alikatwa makende tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka uliopita, na sasa hivi makende bado zimehang, zimekuwa kubwa. Naomba kukuuliza kwamba ulikuwa umesema unasaidia Queen Frida kwa kesi yake na kwamba lazima faili ifike kotini. Mpaka sasa hivi haijafika. Kwani inakuja na meli? Nataka kukuuliza kwamba ulisema mama yangu anazikwa last year na bado mpaka sasa yako hai. Boscan ndio ule mshtaki alitaka kutomba watoto wako mpaka saa hii ndio huyo. Mara unamuua ndio huyo. Nataka kukuuliza mama mzee Panyabuku, ni mpaka lini utaendelea kutupatia stori za jaba? Mimi nimekula jaba usiku na sijapeana story. Lakini wewe kila saa ni kama akili yako inatafuna jaba. Diana Rose, nataka kukwambia bila kukuogopa, wewe ni mpumbavu, ni mjinga, ni mnafiki na ni muoga, na huwezi fanya kitu kichupi kitenge. Narudi studio kwa sababu yako, mbweha wewe.
Peter, ngoja, let me take you aback. Umenikumbusha there is a time yenye Lioness huyu anaitwa Lioness nani? Alikuja akasema ulikuwa uwekewe sumu ufe pale airport. Hizo story zilikufa aje? Kwa sababu tuliona zilienda hivi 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 zikaisha na zikanyamaziwa. Maybe
Dula, mimi ni mtu mi Dula ni mtu wa kusikiza, na wakati nasikiza kitu unaonanga I take it in a different perspective.
kuna action. Yes.
Kile walifanya si walikuwa wanataka kufanya si kuniua, ni kuweka madawa ili nipatikane na madawa za kulevya kwa airport. Unfortunately walipata bacha la mjinga mwenye anatembea na kitabu peke yake, haendi na bag. So hiyo siku sikuenda na bag, nilitembea hivi na kalamu na kitabu, nikapita tu na passport nikaenda zangu. So wakati mission ile fail na sijaona na wakafail, na nikaja kuona wakiconfess huku na Kiki Bianca na wakaomba msamaha, niliwasamea na nikaona Kiki Bianca hata hayuko tena kwa hizi story. Sasa mimi nifuate tena hizo story za nini, Dula?
Yeah.
So mimi niliona tu kwamba sio yeye peke yake, nikwambie Dula. Mimi watu hawapendi ukweli, na siku zote ukianza kuongea ukweli unachukiwa. So najuanga kila siku, ndio maanake siku hizi unaniona mimi nakunywa kwa nyumba, natulia kwa nyumba, wacha nitulie kwa nyumba, kwa sababu nimekuja kujua marafiki ni wanafiki, the enemy is too near. Lakini kuna kitu moja mimi naomba Mungu siku moja anipatie courage. Maanake tulipoteza roho moja hapa kwa hii TikTok, na ni watu walimuua kwa hii TikTok.
Yeah.
Ama ameshukishwa na hiyo story ya kuua. Anyway, alikuwa anaenda najua he is always a busy person hapa na pale na pale na pale na pale. Yeah. It was nice having Peter.
Dula,
Yes.
Dula, zoom, zoom Pesh.
Yeah. Tulikuwa tuko na recap, kuna vitu zilifanyika overnight guys, lakini we have the recordings standby. Wacha tuone Pesha shaanza kucharaza ama yuwafanya nini? Miss.
Anaanza kureact, anaambia watu wataptap kwanza.
Oh, sir. Juu hizi recordings za good morning.
Good morning, Karen. Wacha niwasalamia haraka haraka.
Hizi recordings za yeah. Hizi recordings za Sammir ziko refu sana, hatuwezi anza alafu tukatize katikati ndo ati tuanze kuzoom.
Ya kina Ana ziko refu.
Maybe we can zoom then we'll come to it later, right?
Yeah. Good morning, Karen, Miss Independent Mburu, Amran, Azian, Ehe, Hosti, Fei, Compensation, Athena, kina Triza Sarafina.
Salimiana sisi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.